Huyo mama, huyo mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimetulia pale nikatamani nimtie moyo Recho. Asubuhi tumeambiwa tutiane moyo. Haleluya. Na mimi niko hapa kumtia moyo kijana wangu. Usione wivu. Jumapili iliyopita tulikuwa kule Machame, alikuwa ananitia moyo. Na mimi niko hapa kumtia moyo. Maneno ya asubuhi yalikuwa na nguvu sana. Tunahitaji kutiana moyo kama tunataka kufikia kusudi la Mungu. Nikasema nimtie Recho moyo kwa neno gani? Likaja lile neno kwenye Biblia. Nikatamani nimwambie Recho, kazi yako ni ya maana sana. Ni ya muhimu sana. Huduma zote ni kati ya huduma chache ambazo Mungu anatafuta watu wa aina hii. Soma Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, uniambie ziko huduma ngapi ambazo Mungu anatafuta watu wa kuwaweka katika nafasi. Katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema Mungu anatafuta watu kama hao. Haleluya. Haleluya. Sikupata nafasi kuongea naye nijue ana maono gani, anataka kufika wapi, lakini kuna kanuni. Haleluya. Kuna kanuni za kufika mtu unapokusudia kufika. Biblia inasema Mungu ni roho, wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Katika roho. Hebu rudia, katika roho. Katika roho. Katika roho ni rahisi kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu anayejua kufanya huduma na Baba. Lakini katika kweli ni changamoto. Haleluya. Katika kweli ni changamoto. Unapomwimbia Mungu, unapomwabudu Mungu Recho, Mungu anaangalia moyo. Na anapoangalia moyo, anatafuta ukweli ya yale tunayoyaimba. Ukweli wa yale tunayomtukuza. Anataka kuona unachokitamka kiko moyoni. Haleluya. Haleluya. Kazi yako ni njema. Mungu anatamani kukutumia. Mungu anatamani kukufikisha viwango. Lakini anataka kuona kweli. Haleluya. Akiona kweli, mtatembea na yeye, mtapaa na yeye, atakufikisha mahali alipokusudia yeye. Ibrahim aliinuliwa. Aliinuliwa. Waimbaji wengi wanatafuta kuwa famous. Famous ni nini? Mashuhuri, maarufu, kujulikana. Kila mwimbaji anatamani. Sijui na wahubiri. Wewe usitamani hiyo. Hebu tamani Mungu. Inawezekana, lakini kuna kanuni. Haleluya. Utakapofanya huduma yoyote kutoka ndani ya moyo. Ndani ya moyo maana yake ni kile Mungu anachokuongoza kufanya. Kile Mungu anachokuongoza kufanya. Na ukifanya kwa uaminifu. Unajua kweli ni uaminifu. Sasa hivi tunamdanganya kweli Mungu. Namwambia Mungu ninakupenda, lakini anaona napenda ile gari yangu kuliko yeye. Hivi atanipandisha? Haleluya. Mungu akubariki sana mjukuu wangu. Mungu akubariki sana. Ninatamani hii kitu hii ikupe kibali. Hata ningeongea maneno 20,000 nikamsifu, lakini kama Mungu hataweka mkono wake hapa akaweka kibali, hakuna mahali tutaenda. Kiko kibali maalum kinatoka kwa Mungu. Biblia inasema Mungu sio dhalimu, tuombe chochote. Chochote tutakachomwambia Mungu leo kuhusu hizi Video kuhusu hizi zinaitwaje? Audio. Mungu anafanya. Anasubiri tunataka tumwambie nini? Nataka tumwambie nini Mungu?
Naomba mniombee Mungu anipe kumtumikia kwa uaminifu, lakini pia apanue viwango vyangu, aniinue kwa mapenzi yake.
Haleluya. Hilo ndio hitaji lake. Anataka Mungu amuinue viwango. Kuinuliwa viwango ni rahisi sana. Unahitaji utii tu kwa kila kitu ambacho Mungu atakwambia ufanye. Jaribu la Ibrahim la kuinuliwa viwango lilikuwa jepesi sana, si ndio eh? Lilikuwa jepesi? Lilikuwa jepesi. Kwangu mimi na wewe lingekuwa gumu, lakini kwa Ibrahim lilikuwa jepesi. Alijua alikotoka na Mungu, alijua anakoenda na Mungu, alijua Mungu anaweza kumfikisha mahali popote alikokusudia. Alitii tu. Very simple. Alipotii alibarikiwa kwa mambo yote. Mungu alimbariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, akaitwa baba wa imani. Alikuwa tajiri sana, lakini Mungu alimfanya ajulikane, lakini Mungu alimfanya ashinde maadui zake. Haleluya. Rachel mjukuu wangu, nyenyekea tu kwa Mungu. Ukinyenyekea kwa Mungu, utanyenyekea kwa mchungaji, utanyenyekea kwa hawa watu, na Mungu ataibariki huduma yako. Kusudi ya huduma yoyote ya uimbaji ni kuwafanya watu wamguse Mungu wao. Kuwafanya watu wafanyeje? Wamfikie Mungu. Ndio maana tunaimbishwa. Yaani tunapoimbishwa tunakonektiwa na mbingu. Ikiwa hiyo ndio kiu ya moyo wako kwamba Mungu, ninataka kukutumikia katika viwango vya kimbingu, Mungu atakupa. Lakini utakaposema Mungu, nataka nijulikane, nataka niende viwango, nataka niende matawi, nataka kila ninapopita watu wanione Rachel, wamuone Mungu, wamtukuze Mungu, wamuinue Mungu. Kufikia hapo ninaomba tuombe. Naomba kanisa tusimame. Kama mchungaji alivyosema, tusione wivu, lakini hebu tupeleke huu moyo. Huu ndio moyo wa Rachel. Na ninajua hatamani pesa, anatamani afikie kusudi la Mungu kwa njia ya uimbaji. Ninaomba muinue mikono, muombee huu moyo wa Rachel. Rachel anatamani kufika kule Mungu alikokusudia. Na Mungu hajakusudia tubaki chini. Mungu amekusudia kutuinua mchana na usiku ili yeye atukuzwe. Nataka kila mmoja anayeweza kuomba aombe. Baba, rakaboshakaria basikiribikai noria bakunda rikasokoroboshantarabagandarabasika ramashantarabakuriabakunda tunauleta moyo wa Rachel mbele za uso wako. Mtumishi wako amenyenyekea miguuni pako, anatamani kutembea na wewe Baba kwa njia ya uimbaji, anatamani kutumika na wewe, anatamani kukupendeza wewe kwa huduma uliyoiweka ndani yake, anatamani kutoka utukufu hadi utukufu.
Sikia mguso wako kupitia nyimbo hizi. Mungu ukamwinue sasa, ukaongeze upako, ukaongeze viwango kuanzia sasa. Baba, rakaboshantarabakuria bakundarabasika rikaboboborabashantarabakundarabasika rakaboborabashantarabakuria bakunda rindarababoborabakasikiribikandarabasika ramashantarabakundarabasika. Baba, ninakusihi, umba moyo wa unyenyekevu, achilia moyo wa unyenyekevu ndani yao, achilia moyo wa unyenyekevu ndani yake Baba, utakapomwinua, utakapombariki, utakapomtendea, ajue ya kwamba ni wewe, ajue ya kwamba ni wewe. Mpe neema ya kutembea na wewe katika huduma hii, ili akalifikia kusudi lako. Ninajua